Like hadi sasa nikakuwa like nimeokoka hadi church naenda.
See you.
Tukawa tunaenda hadi church. Like nikaona hata mimi kabisa nimechange. So ikafika mahali tukasoma. Sasa hiyo time sikuwa na challenging sana. Juu at least mamangu kuna mahali alikuwa. So alikuwa anakuja tuna spend time. Ikifika 9 ananizindikisha naenda home.
Yeah.
So pia yeye anaenda home. Sasa ikafika mahali akaanza kunikatia katia, ndio nilikuwa na ignore.
Mm.
So siku moja nikapatanga, so after ball imefika 8 months ndio nikamwambia sasa nataka mfanyikazi. Then nikamwambia usitafute msichana wa nje cause niko na a sister anaweza nisaidia.
Ah, uh-huh.
Like anaweza toka ushago juu alitoka form 4 akuja nisaidie.
Mhm. Mhm.
Akasema ni sawa. Still anafaa kurelax. Nikamwambia ni sawa, hata kama ni kurelax haina shida. So unajua sasa yeye alikuwa anatokea 4. Sasa hata alianza kuchange masaa. Like ana home often kila wakati.
Mhm.
Like sometimes niki home ama nikipiga tu simu home na but still kuna ile kitu nasikia kwa hii nyumba lazima kuna mtu.
Mhm. Mhm.
So like niliamka nikaenda tu nikafungua curtain juu nyumba yake ilikuwa hii single room.
Yeah.
Na ilikuwa tu na curtain. So niliamka tu suddenly nikaenda nikafungua. Like I was like niko tu nimeshtuka, niko shocked kupata tu ni bwanangu amelala hapo.
Mhm. A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So, growing up, sometimes you don't expect certain things zitufanyikie, but we get to a point in life and weird things happen to us. Unaona, the people that wanafaa wako protect, the people that you love, now are the people that turn their back against you. They stab you in the back, wanakubetray, na you are not now in a situation where you should choose between a partner and a sister. I want us to listen to this story to see how things happened in the life of Mary, because it's not as easy, but tuko hapa tumsikize tumwelewe. Karibu sana. Hello, habari yako?
Nzuri.
Mi naitwa Mercy. Karibu sana kwa hii show. Huwa tunaweza kuketi tunasikiza mtu kulingana na maisha vile iko, ndio tuweze kuencourage mtu anapitia through similar situation. Na kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na
So mi naitwa Mary. Nimetoka Nyeri, Karatina. Huko nimesomea, nimelelewa huko. Hadi nikamaliza form 4.
So umezaliwa peke yako, familia yenu pale mwanzo ilikuwaje?
Like, tumezaliwa watatu. Mimi ndo first born, nikafuata na sister yangu second born, then brother yangu third born, mwenye sasa mdogo. So tumestruggle sana, like maisha imekuwa hard yenyewe. Wazazi wangu hawakuwa ile stable. Lazima wange struggle ndo to survive. Like actually acha tu niseme tume struggle.
Yeah.
Actually mimi because nimepitia tu challenges mob ndo nifike mahali niko sahi.
Yeah.
So nilisoma hadi nikafika form 4. Like but still like ilikuwa zile challenges za unafukuzwa shule, unamaliza wiki, like sometimes mzazi anakuambia sina pesa, itabidi ukae tu home. Like una feel tu vibaya, wengine wanasoma, wewe huendi shule, unaona? Like but still Ilikuwa tu una hustle kidogo na yeye mzazi ana hustle ndo unapata fee. So nili struggle but finally nilimaliza tu form 4. So hiyo period like nimemaliza tu form 4, mzazi wangu hana pesa za kunilipia campus. Like ilikuwa tu inabidi ni hustle na yeye pia hustle tupate chakula na at least to save ndo nipate pesa yake ya kunipeleka campus.
Yeah. Kama uko tu uko Karatina.
Bado nilikuwa tu still Karatina, like na hustle ndo pia nisaidie sistangu sasa mwenye alikuwa nyuma yangu na brother yangu bado.
Yeah. Wow.
Like cause naona bado nafukuzwa, wanafukuzwa, tunakaa home. Like ilikuwa too hard. Juu like ni mimi first born, naona tu venye wana struggle. Like so katika hizo harakati tulimpoteza tu babangu.
Oh, pole.
Like ilikuwa hard kuamini like, huh?
Alifanya aje? Ilifanyika nini?
Like alianza tu kugonjeka polepole, like alikuwa tu na ugonjwa wa roho. So whereby angeweza kufanya job yoyote. Juu akienda like kufanya job pressure inapanda, ugonjwa wa roho, like roho ilikuwa tu na maji na bado hatukuwa na hiyo pesa ya kumpeleka hospitali.
We, hiyo nayo inakuanga mbaya 'cause hadi kuna dawa wanafaa wanameza daily.
So ilikuwa challenging. Ilikuwa challenging bado. So nili struggle but katika hizo kustruggle tulisurvive like after hiyo time tulistruggle but nilisurvive nikamaliza form 4. Ndo nikakaa hizo miezi home nikistruggle kuhustle ndo at least nisaidie wenye wako nyuma yangu na kupata pesa ya campus. So ikafika time ya kuingia campus, though sikuwa na pesa, haikuwa imetosha, so ilibidi mamangu akope like atafute tu ndo niende campus.
Alikuwa na bidii at least we firstborn uende campus.
So alipata na at least nikajoin. But still nikiwa campus challenges lazima zile za like umeenda sikatai, unaishi tu uko hostel but still huna food, lazima uhustle. Like unaenda tu class unapata hata huwezi concentrate. Like unafikiria tu chenye utakula, venye wazazi the way sasa watoto wako home na mzazi pia. Like nili struggle cause nilikuwa tu nasoma but at the moment time sina classes nilikuwa tu naenda kutafuta job nje. So like after sasa first semester sasa nimeenda home like nikatafuta tu job nikafanya fanya yenye
Ya kufanya wakati wa hiyo holiday. Okay.
at least ndo nikirudi nikuwe na pesa ya kurudi na pia kuwachia mum kidogo na watoto pia wakienda shule. So nili struggle but nikajiambia tu acha tu ni struggle juu sina baba na mamangu anaona natia bidii pia yeye anatia bidii na tuna survive. So ilikuwa hard kwangu cause sikuwa na otherwise. So saa bado tukarudi shule, saa time ya kurudi shule nikarudi shule. But still niliendelea tu kuhustle time sina classes. Nikahustle, nikahustle, bado challenges ziko like sina food sometimes. Unapata friends like wanakuadvise twende parties, lakini like okay, unaona like mmeenda parties, lakini sikatai utaenda, lakini still uko na ile guilt ya unaenda sikatai. Mamako akijua utafanya nini, like unaona. But still nilijoin hiyo company but still nilikuwa tu na ile guilt ya mzazi akiweza jua venye anajifinyilia.
Na una vitu unaanza kufanya.
Like hizo kunywa pombe, hizo like kutumia tu drugs. Like ikafika at the point that sikatai time sina classes naenda kuhustle.
But hizo pesa most of them natumia kubuy drugs. Like natumia tu kununua pombe, kwenda parties, until whereby nilikuwa tu addicted. Nikakuwa tu addicted. Hata bado nikienda home, bado nazitumia ile like hata mamangu akafika mahali akakuwa tu disappointed tu na mimi. Like ameona tu nimeanza ku lose hope na maisha na bado tuko na watoto wengine nyuma yangu. So at the point alikuwa tu na stress, depression, like ilikuwa tu ngumu kwake na pia tu kwa watoto walikuwa nyuma yangu. So ikafika mahali hadi nikasema itabidi sasa niache shule for a moment ndo at least nione kama nita normal.
Urudi vizuri.
Like nikakaa like a month at least nione kama nitarudi normal. But still ilikuwa hard kurudi normal juu zilikuwa tu zimeni addict. Like every time and then wananipigia simu kuniuliza niko wapi. Like wananiitia tu parties every time. Like nikaona hapana, nakosea. Itabidi sasa ni change. Like ikanitake 2 to 3 months ndo ni recover. So at the moment nilikuwa tuna
So hata kuna semester ilipita tu.
ilipita tu, like ikabidi sasa ni kwanza ni hustle ndo at least nipate pesa ya kurudi. So ikabidi tu ni hustle ndo pia watu wenye wako nyuma yangu warudi shule na pia mamangu arudi tu sawa. So ikafika point nikarudi shule. So nilibidi tu kwanza nirudie semester yenye imepita. Sasa si wenye tulikuwa nao wako semester 3, sasa ilibidi tu nirudi semester 2 ndo ni recover. So nikasoma semester 2 vizuri. Sasa time nimerudi home, at least nimerudi normal, situmii kitu. Nika hustle, mamangu sasa akaona at least imekuwa sawa. Kaanza kuhustle sasa na yeye, tukahustle. Sasa alikuwa amepata job yenye alikuwa anaenda, yenye sasa akaniambia naweza enda nimjoin, tuendange na yeye. So sikukataa, niliendanga ndo at least nipate pesa ya kukula na school fees ya sistangu na brathangu na mimi sasa. So tukaenda like tulifanya, then after sasa tumemaliza job tunarudi home, tunafanya kazi zingine, like ikakuwa tu sawa, maisha ikaendelea. So ikafika mahali ikabidi sasa turudi shule semester 3. So kwa hiyo semester 3 like sasa nimepata new friends wenye sasa
Si wabaya.
si wabaya. Like hadi sasa nikakuwa like nimeokoka hadi church naenda.
See you.
Tukawa tunaenda hadi church. Like nikaona hata mimi kabisa nimechange. So ikafika mahali tukasoma. Sasa hiyo time sikuwa na challenging sana juu at least mamangu kuna mahali alikuwa anajishikilia. So alikuwa ananisaidia kidogo. Na hao pia marafiki like sasa tumekuwa good friends, hatuendi parties. Sasa zenye tuna hustle at least tunajisaidia na tuna save.
Yes.
So tukakaa until sasa ikafika mahali sasa nimemaliza shule. Like sasa nimemaliza shule, sasa tumemaliza shule hatuna kitu ya kufanya. Ikabidi nirudi home. Sasa like nimerudi home ni ushago, hakuna job mtu anaweza fanya like ako na degree
Hakuna makosa kubwa kama ukigraduate unarudi shule home.
home. Like ilikuwa hard, huna job, like unajiona tu like ume waste time. 'Cause like huna job umerudi tu ushago, mamako anakuambia oh sijui hutafuti job, sijui like anaanza tu kukuinsult juu huna job. Like ilikuwa tu hard. Ilibidi sasa nianze kuhustle huko tu shags.
Ni hustles, at least nisaidie wenye wako nyuma yangu, bado nikitafuta job. So nikatafuta job at least like 2 to 3 months nimekaa home, nikapata friend amenipigia akaniambia aje, like kuja kuja huku Nairobi tuone kama tunaweza anzisha job.
Mm. Mhm.
So like nimeenda, lakini pia yeye hana job.
Mm.
Ilikuwa like ile ya kuja tu tuone kama tunaweza survive tukiwa wawili.
Mfikirie pamoja. Mhm.
Like tumekaa sasa, like tumekaa like a week sasa, hata tumeona hatuna pesa ya kulipa rent, hatuna like pesa ya food.
Mhm. Mhm.
Ikafikia mahali akaniambia aje, sasa itabidi tutafute job za club, like tuanze kwenda hizi parties, at least tuone kama tutasurvive na maisha.
Mhm. Mhm.
So like tulienda a month sasa, unaona nimerudilia place nilikuwa like sasa mimi unaona nilikuwa nimezoea kitambo, so hazikuni affect sana, at least time nimerudia.
Ile tabia. Mhm.
So tulienda karibu 2 months whereby sasa niliona hapana, nakosea tena, itabidi ni change.
Mm. Badilike ya.
Sasa nikijaribu kuambia huyu best yangu at least we need to change, hataki. Like ananiambia hana otherwise ingine, hana job. Nikamwambia itabidi tu tutafute job juu hatuna otherwise ingine. So ikabidi tu kwanza nimuondokee, nikaenda kwa beshte yangu fulani, nikaishi na yeye hapo, ndo sasa akanipea idea moja yenye mtu anaweza anzisha tu kabiashara kake.
Mhm. Mhm.
Unaona like unaweza tu anzisha kabiashara at least uone kama unaweza survive. Nikamwambia okay, haina shida nitajaribu. Like tukakaa a month, like a month. Ndo sasa tukamwambia juu sina pesa ya kuanzisha hii job, itabidi sasa niende nje ni hustle ndo nipate pesa ya at least ya kuanzisha job. So nilienda nika hustle, nilienda nikapata job ya hawker, like kuzungusha vitu, like nikazungusha like 2 to 3 weeks ndo nikapata hiyo pesa ya kuweka hiyo biashara.
Mhm. Yeah.
Aliniambia tu naweza weka kabiashara kadogo ka kuuza fruits. Like sasa nikaweka hiyo biashara, ikabidi sasa nikaona tumeishi sana na yeye na like maybe ana feel vibaya like juu hakuna kitu na provide kwa hiyo nyumba.
Mhm.
So ilibidi nimwambie like nataka tu kujirentia kanyumba at least ndo na wewe nikupee free space yako. Like ilikuwa hard before hiyo job ishike, ikuwe tu stable. But nili struggle until ikakuwa tu stable.
Yeah.
'Cause nilitafuta nyumba ya cheap yenye nitajua nita afford kulipa.
Mm.
So at least nikawork work, nikalipa for the first month. At least sasa nikaanza kununua vitu za nyumba kidogo kidogo zenye at least nitakuwa natumia kwa nyumba, 'cause nilikuwa nauza maybe sina sufuria, sina anything ya kupikia ama kukula, so inabidi naenda nanunua food.
Mm.
Sasa nikiona hiyo ni expensive kuliko kupika, juu sasa unajua ukipika utakula asubuhi, jioni na lunch.
Na kununua food ni expensive. Mhm.
So nikanunua vitu like sa nikaanza kujipanga kidogo kidogo na struggle na job, kuna juu kuna siku job inaenda chini, but nilijikaza until nika make it. Unaona like ilikuwa ngumu but nilisurvive. Like sasa nilikuwa tu kwa hizo harakati, nilikuwa tu natumia send money, sikuwa na pochi.
Mhm.
So though kulikuwa na huyu mwanaume alikuwa anashinda akikuja, alikuwa tu customer wangu kama wengine.
Yeah.
Though kuna time, most of time alikuwa tu anashinda Anatushinda na mimi hapo, ananipea tu stories about life yake. But still sikuichukulia serious juu pia mi nilikuwa
Alikuwa anakuja na kukeep company.
tunashinda tu hapo. Lakini kuna saa at the moment, kuna siku sasa alianza kuniambia, oh, sijui mambo mob, but nilikuwa tu na ignore. So like tukakaa like 2 to 3 months bado anakuja na ni keep company. Though sidhani I think hakuwa na bibi ama girlfriend, cause most of the time alikuwa tu ana spend time na mimi.
Anapitia hapo job.
Alikuwa anafanya job ya shule, alikuwa teacher. So unaona time alikuwa anatokea job mapema like 4. Akikuja hapo 4 tuna spend hadi 9. Juu mimi nilikuwa nafunga job 9. So alikuwa anakuja tuna spend time. Ikifika 9 ananizindikisha naenda home. So pia yeye anaenda home. Sasa ikafika mahali akaanza kunikatia katia, ndio nilikuwa na ignore. So siku moja nikapatanga tu text WhatsApp. Like nikashangaa huyu ni nani, simjui. Like so ilibidi tu nimrudishie venye nataka. Cause alikuwa ananiambia mambo na relationship, but mi sikuwa ready. Cause ya challenges zenye nimepitia. Like sasa akaanza kunibeg, bado ananichat, but sikuwa interested. Sasa hata bado akikuja hapo kwa job ananiambia oh, like ana insist tu kabisa.
Relationship.
Tukakaa like 2 months bado aki insist
Ulikuwa una play hard to get kabisa.
kabisa juu sikuwa ready. Like so ikafika tu siku moja ikabidi tu niitikie, like at least nione kama ako serious na maisha. So tukakaa tukaanza kudate, tukadate karibu miezi 6. After hiyo kudate sasa tumedate sasa after kudate akaniambia aje, akaniambia hii biashara yako sasa naona tunaweza iongeza at least ikuwe kubwa. So mi nikamwambia at the moment saa hii mimi najipanga na nitaongeza. Akaniambia hapana, si ni mimi nakusaidia na kuprovia ati niko ready kuwa na wewe. Nikamwambia mimi like acha tu nikae tu nayo cause mimi I don't trust men, cause anaweza fanya anything stupid yenye inaweza fanya regret hapo nyuma. So tukakaa, ikabidi tukakaa 2 months bado akiinsist. So ikabidi sasa niitikie. Sasa tukadate, sasa nimeitikia na akapanua job
Okay. Sasa uko na job at least kubwa.
kubwa. Sasa yenye nilikuwa tunashinda hapo nauza na make profit yangu. Sasa hata bado still akitoka job alikuwa ananipitia, tunashinda hapo. Like sasa after a month akaniambia sasa we need to move in sasa. Like sasa tena nikapatwa na stress cause nilikuwa nimenunua vitu zangu, like nimejipanga, na pia yeye unaona ako na kwake.
Nyumba iko sawa. Yes.
Like sasa nikashindwa sasa hizi vitu zangu venye nimestruggle kuzinunua nitazipeleka wapi? So nikamwambia we nipee time nifikirie kwanza, cause sasa siwezi itikie at once juu umeniambia na venye nimestruggle kununua hizi vitu zangu. So nikakaa nikafikiria, lakini nikaona acha tu kwanza niitikie tu like nione kama tutasurvive pamoja.
Yes.
So nikaitikia, tukatafuta nyumba kubwa. So ilibidi kwanza niuze tu vitu zangu, juu hatukuwa na otherwise ingine. Zenye tu nilihama nazo tukaenda tukachanganya na zake. So tukaishi, tukakaa, bado still niko na ile job yangu. But sasa Kakaa like 3 months nikapata ball. Sasa nimepata ball, nimekaa
Familia inaanza kukua.
like ikafika mahali sasa sometimes niko na challenges, ball na job. Sasa inakuwa too hard. So akaniambia anaweza nitafutia msichana wa job. At the moment nikamwambia acha for now juu sisumbuki sana, naweza jimaintain. So after ball imefika 8 months ndo nikamwambia sasa nataka mfanyikazi. Then nikamwambia usitafute msichana wa nje cause niko na a sister anaweza nisaidia.
Ah,
Like anaweza toka ushago juu alitoka form 4 akuje nisaidie. Akasema ni sawa. So time alikuja hakuwa anafanya job mingi juu nilikuwa najifanyia kazi ya vyombo, kupika, ni mimi nilikuwa najifanyia. So kazi yake ngumu ilikuwa kufua na kufungua job. So tulikuwa tu tunafanya job zangu, tunaenda hapo kwa job, tunashinda na yeye. So at least hata bwana akitoka anakuja ananipick, tunaenda kwa nyumba.
Mnaenda.
Like sasa ikafika at the moment sasa ya kujifungua. Ikabidi sasa siwezi enda hapo job, niko tu home.
Uko tu home sasa, ni sister yako amechukua anafanya kazi.
Job. Though hata yeye pia hiyo time hakuwa anatoka mapema. Juu sasa lazima angeacha kama ameosha vyombo, lazima angeacha kama amenipikia juu hiyo time sikuwa na nguvu.
Yeah.
So tukakaa. Sasa hiyo time ya ikafika at the point sasa like bwana like sasa tuko home sometimes sisi wote tuna tu spend time, sometimes anaenda job. Sasa sometimes nilikuwa tunaachwa peke yangu. So ilifikia at the point sasa nimepata mtoto. Kliniki ya kwanza nikaambia bwana anaweza ni join. Hakukataa, tukaendanga clinic, tukapitia tu hapo kwa job then tuka home. Tukakaa kaa then like second clinic bado nikamwambia juu hakuwa job anipeleke. Hakukataa juu hakuwa job na hakuwa na place anaenda. So tukaendanga na tukarudi. Tukakaa like sasa bado sistangu anaenda ana work na anarudi. Like sasa hiyo time nilikuwa home, unaona sikuwa naenda hapo kwa job. Sasa most of the time bwanangu alikuwa anapitia hapo kwa job. Like ametokea job 4, like hakuji home kuspend at least time na mimi.
Ah,
Like alikuwa anapitia kwa job.
anapitia hapo kwa job.
Sasa at the moment sasa nikamwambia no need sasa, ni ashazoea kukuja na atazoea hadi amezoea already.
Amezoea job, amekaakaa.
So nikamwambia hakuna haja sasa kwenda kumkalisha juu ashazoea. But at the point nilimwambia hivyo kuna venye aliact though sikuongea like nika assume sijaona venye amereact. Na tukaacha hizo story. So at the moment like ilifika mahali sasa tumekaa home, lakini ilikuwa siku yangu ya kupeleka mtoto clinic. So nikamwambia tufanye hivi juu yuko job unipeleke.
Unipeleke.
Akaniambia hapana, sita make cause kuna naumwa sijui na wapi. Nikamwambia si twende basi uende ukitengenezangwa. Akaniambia hapana, atakuwa sawa soon. So sasa niliwacha tu home na sistangu cause sistangu hiyo siku alikuwa anafua. Nikamwambia sistangu, wewe ukimaliza kufua utaenda kufungua job. Na nikaenda. Like hiyo time nilichelewa nilirudi jioni. Like nikaenda sasa time nilirudi nikapitia hapo kwa job nikakaakaa kidogo. Though kurudi nikarudi na nikakaa. Like after tu nimerudi ndo nilianza kurealize Bwanangu kuna venye ana react.
Mm.
Nikimwambia vitu zingine ana react.
After hii incident sasa ya kumwacha na
Kumwacha na nimeenda like sasa nikirudi nikamwambia kuna vitu sasa nilimwambia, nikaona huyu mtu kuna venye ana react. Leo sikuongea tu nika assume. So tukakaa tukakaa like sasa wamerudi shule na bado kuna sasa Saturdays bado wanaingianga job tuition, though sio kila time. Like unapata anaenda anatokea saa 7 sometimes. Like hata akitokea saa 7 hakuji direct home, anaenda wanashinda hapo kwa job.
Kwa job. Eh.
Like nikamuuliza, how comes unaenda kushinda kwa job na niko kwa nyumba time na sister yangu?
Ana spend more time na sistako than we na mtoto.
Nikamuuliza, how comes unaenda kushinda na yeye na niko kwa nyumba, niko peke yangu, niko na mtoto? Akaniambia, oh, sijui what what, but nika assume like nikamwambia, we sawa, we bora uache kuspend time sana na sister yangu juu bado niko kwa nyumba. So tukakaa sasa, akaanza kuniambia like sasa mnaweza exchange na sister yako, unamwachia mtoto na wewe unaenda kufungua job. Nikamwambia hata kama tuna exchange bado tunamlipa, hakuna haja yake ya kukaa kwa nyumba sana. So akaniambia like sikatai tunamlipa but still anafaa kurelax. Nikamwambia ni sawa, hata kama ni kurelax haina shida. So unajua sasa yeye alikuwa anatokea 4. Sasa hata alianza kuchange masaa, like ana home often kila wakati, like sometimes niki home ama nikipiga tu simu home nasikia tu bado ako home. Like hiyo kitu haikuwa inanifurahisha vile, 'cause sasa nilikuwa nashindwa like si yuko home, ako home, ako na sister yangu like
Haukuwa comfortable.
sikuwa tu nikakaa tu like nilikuwa tu complicated like wa so bado tukakaakaa. So at the point tumekaa like 2 months, akaanza kuniambia, oh, sistako sasa anafaa ajirentie at least like mi nikamwambia sikatai atajirentia, nani atakuwa anamlipia rent na pesa yenye tunamlipa haitoshi, hawezi afford kulipa rent, kubuy food na mahitaji yake. Akaniambia hapana, itabidi sasa. Tukagombana but finally ilibidi tu aende. Sasa like ameenda amejirentia, like sasa nikaanza kushindwa like huyu mtu amejirentia, ameanza kuvaa nguo expensive expensive, like vitu anafanya pesa zenye namlipa.
Hazitoshani na pesa yenye unamlipa.
Sasa nikaanza kushindwa like nikamuuliza, hii pesa yote unatoa wapi? Akaniambia, oh, niko na boyfriend. Nikamuuliza, boyfriend what? Akaniambia niko na boyfriend, so lazima umuone, sijui ni nini, mambo mingi. Nikamwambia ni sawa, hata kama uko na boyfriend itabidi sasa ukuje na huyo boyfriend unionyeshe. Akaniambia ni sawa. So at the moment sasa ameenda, alikuwa na ball. Ndio hakuwa ameniambia. Like sasa hiyo time nilikuwa naenda, most of time alikuwa na spend na bwanangu, alipata ball na hakuniambia. So like nilikuwa nashangaa like sasa amekuja hapo kwa job siku moja nika notice.
Eh.
So ikabidi nimuulize. Akaniambia yeye ako na ball na ni ya boy wake.
Yeah.
Like nikamuuliza, huyu boy wako hujai nionyesha boy wako. Like sasa una expect aje na hii maisha? Akaniambia maisha ni easy 'cause niko na boyfriend na ananiprovidea.
We, okay.
Nikamwambia okay, ni sawa but we uchunge.
Eh.
Like tumekaa, ball inaendelea kuwa kubwa, hajai nionyesha huyu boyfriend. Lakini sasa ikafika mahali akakuwa na zile challenges za pregnancy. Like hawezi tembea sana.
Zile tu challenges.
Mhm.
Nikamwambia we ni sawa, itabidi ustop kwanza kukuja job, nitakuwa nakuja kufungua. 'Cause siku hizi niko sawa na mtoto ni mkubwa.
Mm.
So kuna saa hii time mtoto alikuwa msick.
Yeah.
Like sasa nikaambia bwana, juu huendi job, si tuende unipeleke, ndo nikirudi nikuje nipitie hapo kwa job.
Mm. Yeah.
So akasema haendi, amechoka.
Mhm.
So nikasema sawa basi, hakuna haja nikuforce.
Mhm. Huwezi force mtu kitu hataki.
Hataki.
Yeah.
Mi nikaenda. Sasa nimekaa nimerudi, ilikuwa kitu saa 8. Nikasema juu sahii ni saa 8 na sistangu alikuwa ameniambia hafeel vizuri, acha nimpitie. Like nikampitia, like nimetoka tu nikasema acha nimpitie. Nikaenda, time nimeenda sasa. Sa alikuwa like nimeknock, akafungua mlango, though hataki niingie.
Yeah.
Akaniambia hata nilikuwa nimekaa hapa nje, nilikuwa kwa nyumba kuna joto. Sasa nikasema nikae hapa juu sisikii vizuri, every time nasikia tu kutapika. Nikamwambia ni sawa.
Wewe pia unaelewa shida za mimba.
Mimi
Mhm.
juu hapo nje tu kulikuwa na kiti. Nikasema okay, wacha tu tukae, but still mtoto wangu juu alikuwa hafeel vizuri. So bado alikuwa analia, anataka usingizi.
Mhm.
So nikamwambia acha niingie nilalishe mtoto.
Mhm.
But akaniambia hapana, kwa nyumba kuna joto mingi, sijui nini nini, mambo mingi.
Mhm.
Nikamwambia hata we niingie nilalishe mtoto, cause mtoto anataka kulala, nimechoka kushinda nimembeba, hata siwezi shinda kama nimemshikilia.
Yes.
So nikaingia, like niliinsist kabisa hadi nikaingia kwa hiyo nyumba. Juu alikuwa amestand hapo kwa mlango nisiingie, but ilibidi tu niingie nilalishe mtoto. Juu nilimsukuma tu kidogo, nikaingia. Like nimeenda sasa nikakaa kwa kiti. After sasa nimekaa kwa kiti, nikaanza kunotice, like nika notice once
Sa hiyo mtoto bado analia ama analala?
sasa alilala. Nimeenda nimemlalisha kwa kiti, amelala. Sasa si tumekaa mimi na sistangu hapo kwa kiti.
Mm.
Lakini at the point tumekaa, naona kuna venye ana act.
Hayuko comfortable.
Ako na ile wasiwasi kila wakati. Nikamuuliza ni nini, uko sawa? Akaniambia yako sawa. Ai, mimi kuangalia tu like nimekaa tu hivi after kumuuliza uko sawa, like mimi nikaona kuna viatu. Like hizi viatu zinakaa familiar sana. Like though sikumuuliza.
Mhm.
Though like sasa nimeona viatu na nikakumbuka bwanangu ako na viatu kaa hizo. Though sikumwambia. Like lakini kuna ile sasa nimeanza kusikia
Kitu tu instinct tu. Mm.
kiniambia like huu kwa hii nyumba kuna mtu. Sasa like nikamuuliza, by the way, hujai ni introduce boyfriend wako?
Mm.
Akaniambia atakuja tu, wewe usijali.
Oh, sasa boyfriend amekuja kwa akili juu unaona hizi viatu.
Viatu ni maybe hata maybe ama alikuja kaziacha, you never know.
Maybe hata ni yeye ako. Mm.
So mi nikamuuliza, huyu boyfriend yako hujai ni introduce kwake?
Mhm. Mhm.
Akaniambia wewe usijali, atakuja tu.
Mhm.
But still kuna ile kitu nasikia kwa hii nyumba lazima kuna mtu.
Mhm.
So like niliamka nikaenda tu nikafungua curtain juu nyumba yake ilikuwa hii single room.
Yeah.
Na ilikuwa tu na curtain. So niliamka tu suddenly nikaenda nikafungua. Like I was like niko tu nimeshtuka, niko shocked kupata tu ni bwanangu amelala hapo.
Mm.
Like ilikuwa nimeshtuka hata sina nguvu.
Eh.
Nguvu imeniisha tu once.
Amelala usingizi kabisa.
Amelala kabisa. Ile kabisa kabisa.
Eh.
Hata hakusikia nikiingia ama tukiongea.
Mhm.
Sasa nikauliza sistangu anafanya nini? Nini bwanangu anafanya huku? Akaniambia bwanako alikuja juu hakuwa na funguo na alipata hamyuko.
Hananga funguo za nyumba?
Nikamuuliza aje, hana funguo aje na nilimwacha kwa nyumba?
Oh.
Akaniambia we sijui nini, sijui. Nikamwambia we Anafanya like sasa ilibidi sasa tugombane. Kamuuliza anafanya nini huku? Sasa akaniambia oh, amelala kabisa hata asikii.
Bwana bado analala. Eh.
Sa like venye amelala sa jirani amesikia tunagombana, akakuja.
Yeah. Okay.
Sa venye amekuja like akatuuliza ni nini. Venye tu huyo jirani amekuja na yeye bwana akakuwa ameamka. Sa kuna zile mausingizi zake ako ameniona, like ameona tu jirani na huyo sister yangu. Jirani akatuuliza ni nini shida? Mi nikamwambia huyu ni bwanangu, huyu ni sister yangu, nimepata amelala kwake, wanafanya nini? Sasa like jirani ameniambia like huyu si ni bwanake.
Eh.
Nikashangaa, what the hell, aje sasa? Like nimeshangaa aje sasa ati anakujanga daily often kila wakati.
We, we.
Nakwambia nguvu iliniisha.
Aki.
Guys, sasa like kuuliza bwana.
Ndio sasa utaanza na wapi? Hii ni nini?
Like sasa kuuliza bwana na yeye ako zile za oh sijui nini nini. Nikamwambia sasa mahali imefika itabidi sasa either you choose mimi ama sister yangu. Mambo ni mawili.
Venye hii situation alikwambia nini?
Like alifeel tu ile guilty. Unaona like nimemwambia itabidi uchoose mimi ama sister yako na nikatoka. Nilichukua tu mtoto nikatoka. Ilibidi tu akanifuata tu mbio kuniomba msamaha, oh sijui. Nikamwambia mimi mahali imefika sasa, endelea tu na sister yangu. Nimechoka, sitaki relationship. Sasa like akaniambia hapana, akaanza kunibeg, nikamwambia hapana. Like sasa unaona sasa tumeacha sister yangu. Sasa na yeye like nimefika hadi kwa nyumba, bado akakuja bado akanifuata. Anza kunibeg, oh sijui ilikuwa mistake. Nikamuuliza mistake aje sasa? Na nikamuuliza hiyo nyumba nani analipanga? Akaniambia ni mimi nimekuwa nikilipa.
Eh.
Nikamuuliza aje, so hata mimba yenye amebeba ni yako? Akaniambia ee.
Hii si mistake.
Nikamwambia hiyo sio mistake. Kama ni mistake ingekuwa tu once na nielewe. Sasa hii hadi naambiwa unaendanga kwake often, ni wewe unalipanga rent. Like hiyo kitu haikunifurahisha. So like nimemwambia tunaachana na sikuwa na otherwise ingine 'cause
Kumaanisha hii idea alikuwa anakuletea ya sistako kumove out, alikuwa anataka sasa akuwe na freedom na time ya kukuwa na yeye.
na time yenye anakuwa na yeye. So mimi nikamwambia itabidi sasa tuachane. Like tumeachana, enda wewe niendelee maisha na sister yangu. So mimi like tumeachana sasa na nikaenda kujirentia like still, but alikuwa tu anakuja kunibeg, sijui pole, sijui tunaweza endelea. Nikamwambia hakuna venye tunaweza endelea na maisha na sister yangu umempea mimba.
Eh.
Sasa like ilibidi sasa nijifungulie job, sasa nianze maisha upya.
Ukatoka kwake na sis.
Nikatoka kwake. Sasa like wakaachana pia. Juu sasa unaona wameachana juu nimejua.
Oh. Oh. Eh.
It seems like hata bado kama singejua, unaona wangeendelea.
Wangeendelea.
Sasa nikamwambia wewe sasa mimi hatuwezi endelea na wewe, na bado akaachana na sister yangu.
Akawapoteza wote.
Sasa akatupoteza sisi wote. So at the moment bado hiyo time tulikuwa tunaishi na yeye, nilikuwa tunaongea na mamake, though hatukuwahi meet. So mi nikapigia mamake, nikamwambia sasa mahali kijana wako amenifikisha haileti shangwe. So ikabidi nimemwambia tumeachana. Akaniambia hapana, lazima mkuje nyinyi wawili tuongelelee hii mambo. So sisi, mimi actually niliendanga one week before. Nikakaa hiyo one week huko kwake. So like nimemwambia kila kitu what happened. But still like sasa after huyo kijana amekuja kuongelelea, mimi nikamwambia hapana. Mahali umenifikisha itabidi sasa either uendelee na sister yangu ama ujikalishe na maisha yako. Juu hakuna venye unaweza tu watu kwa wawili.
Yeah.
So ikafika mahali hadi sister yangu akajifungua sasa. Like ikabidi hana msaidizi. Niko na ile bado
Bitterness.
Lakini naangalia naona ni sistangu, sina otherwise ingine. Naenda tu namsaidia, ila tu bado niko na ile makasiriko. Nikiimagine ni yeye mtoto mwenye amezaa wa bwanangu. Like ilikuwa tu hard, but nilikuwa tu najipea nguvu, naenda namsaidia.
So mliongea ukamsamehea?
Nilienda tu nikamsamehea. Tulienda tukaongelelea hiyo mambo na nikamsamehea. Though mi nikamwambia juu mi nimeamua kuachana na bwanangu kabisa, wewe fanya venye utafanya na yeye. Acha tu mi nimeamua tu kukaa tu venye nitaishi tu, bora niendelee na maisha. So nilienda tu tukaongea na nikamsamehea na maisha ikaendelea. So sasa nilikuwa tu na ile love ya sister, sina sister mwingine. Like ilibidi tu nimsamehe na maisha iendelee.
Yeah, ni poa kusamehea cause unaona ukieka pia hizo vitu kwa roho ikupei amani. But I'm like, huu msichana ako ungrateful aje cause wewe ndo ulimtoa ushago. In fact hakuwa na anything anafanya. Uli come through for her wakati alikuwa ana need mtu wa kumshika mkono. So angetafuta tu mtu mwingine, but sasa kufall for your husband
Haikuwa tu mzuri, like ilikuwa hard sana.
ni mbaya, ni mbaya.
'Cause sasa unaona nimemtoa ushago, nikamprovidea kila kitu. Hiyo time hakuwa analipa rent, anakula kwangu, kila kitu anafanyia kwangu. So maisha yake haikuwa hard kama yangu mi venye nilistruggle ndo nifike mahali nilikuwa nimefika. So unaona, like, ilikuwa too hard
Ni makosa gani unaona ulifanya kwa hiyo situation yote?
kumuinvite kwangu ama kumleta kwangu nikiwa na bwana. Like niliona tu nimejikosea tu. 'Cause kama singemleta hiyo mambo yote hainge happen. Unaona, like at least ningekuwa na maisha mazuri, tungeendelea tu vizuri na bwanangu na tulee tu mtoto vizuri.
Na bwana in case akuje sasa anakusikiza, unaweza mwambia nini?
Mi tu chenye naeza mwambia, like aendelee tu na maisha yake, but still hata akiendelea akimove on asifanyie mtu mwingine hivo, 'cause inauma na ni hard.
Sana.
Ni hard kwanza mtu ku accept hiyo betrayal yote. Like mtu hujichukia, hujifanyia unapenda, unaona, like ni hard.
Betrayal kutoka kwa watu wenye You want to choose between the husband or the sister?
And the sister. Ni hard kuchoose kwanza damu na mapenzi ni ngumu yenyewe.
Kitu ya mwisho maybe ungetaka kusema kwa mtu yoyote maybe amewahi jipata kwa such a situation?
Like mtu tu ajikaze, 'cause hata mi nimejikaza na nimeendelea na maisha. Ila tu usiwahi regret juu ulifanya hiyo kitu. Asiregret na asifeel tu vibaya. Aendelee tu na maisha na forgive and forget.
Thank you so much kwa kuongea. Me, I admire your courage also, cause unaona ungekaa tu hapo na kuna okay, tuko tumeumbwa tofauti. Kuna mtu unapata ati atasamehea na akae, but also staying there knowing that huu mtu una spend life yako na yeye bado alikuwa na sister yako na hujui ilifikaje kwa sister, na ndio mtu afikiria about your sister, definitely ana think of other women out there. So thank you so much kwa kuspeak out na ubarikiwe na everything unafanya.
Karibu sana.
I will say times without number, the level of moral decadence in this society is wanting. Uko hapo, you are a mature person, mtu ako na akili, a teacher to be precise, but because uko na some, sijui ni ujinga ama ni nini kwa akili, there are so many women out there, but you choose your partner's sister. I don't know the kind of Life tunaishi, ni wapi tunakosea? Ni kwa malezi? Ni wapi tunakosea? Ni society haina utu tena? Ni nini haswa tunakosea? Let me know what you think in the comment section. But my take home today is that ama tuache kuweka madada na mandugu na any family member in our houses, because sasa ona sasa vitu venye ziliendelea in this family. It is quite sad that it's not even any a family anymore, but we wish them well. Kila mtu na decision yake. You know, we cannot decide for people. We leave them to decide on their own. But that has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next